Wastahili heshima.
Heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na
Tunainama, tunainama, tunainuka, twainua mikono. Tunainama, tunainama, tunainuka. Yeah.
Yesu wastahili heshima na
One last time, one last time.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Hallelujah.
Hey.
Hallelujah. Hallelujah. Come on, give the Lord a mighty shout.
Mpe Yesu shangwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ah, watu wa Kioto, Bwana asifiwe.
People of Dumpsite, praise the Lord.
Are you excited?
Je, muna furaha?
Are you excited?
Je, muna furaha?
We are so happy to be with you.
Sisi tuna furaha kuwa pamoja nanyi.
This is our second year with you,
Hii ni mwaka wetu wa pili kukuwa na nyinyi,
and we are just so excited.
na sisi tunafurahia sana.
We've been looking forward to this for a long time,
Tulikuwa tunatazamia hii siku kwa muda mrefu sana,
and we are just so blessed to be able to fellowship with you.
na sisi tumebarikiwa kushiriki na nyinyi,
I want to bring up my team so they can just introduce themselves real quick.
na tukitaka kukaribisha kikundi changu ili kwamba wajitaje haraka haraka,
And then we're going to just share a short message together.
alafu tutashiriki neno kwa kifupi.
And then we're going to eat. How many are excited to eat today?
Wangapi wako tayari kukula pia?
Ah, chakula itakuwa kabisa.
Amen.
Yeah, we have food for you.
Tuko na chakula kwa sababu yenyu,
We have stuff for you to take with you.
na pia tuko na unga na cabbage ya nyinyi kuchukua.
And so we just want you to stay and experience God's love. All right.
Good afternoon, everybody.
Habari za dhuhuri kila mmoja wenu.
Hello.
Halo,
My name is Lovely.
anaitwa Lovely,
I'm from Houston, Texas. From Houston, Texas.
ninatoka Houston pale Marekani,
And I'm so grateful that I get to fellowship and worship Jesus with you.
na ninafurahia kukuja kuabudu Yesu pamoja na nyinyi.
Jesus is Lord and he loves it and gives to you.
Yesu anawapenda na ni Bwana.
I love you, babies. How are you?
Watoto nawapenda, habari zenyu? Simseme poa.
Amen.
Tuko siavi.
Halo, halo.
Halo, halo.
Halo, halo.
Halo, halo.
Mko poa? Mko poa? Naitwa Hilda Mwende na nimetoka Malindi, and I am very happy to be here and to be a part of you today.
Na nina furaha kuwa hapa na kukuwa sehemu yenu siku ya leo. Makofi kwa Mwende. Ametoka Malindi jamani.
Hi, my name is Brittany. I'm from Houston, Texas.
Anaitwa Brittany.
From Houston, Texas.
Anatoka pale Houston, Texas.
And I consider myself blessed to be here to be able to serve you.
Na mimi nafurahia niko hapa, nimebarikiwa kuwa pamoja nanyi. Makofi mazuri jamani.
Hallelujah!
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. I hear you. I hear you. My name is Mona.
Nawasikia naitwa Mauna.
It is a privilege to be here to fellowship with you.
Ni furaha kuwa hapa na kushiriki na nyinyi.
I come from Houston, Texas,
Natoka pale Houston, Texas, Marekani.
but I was also born in Liberia, something similar to here.
Na mimi nilizaliwa pale nchi ya Liberia, panakaa kama hapa.
So glad that God has humbled us to be in the house with you
Na nashukuru Mungu ametunyenyekeza kukua pamoja nanyi hapa.
and to be able to serve. Keep serving God and he can take you anywhere.
Ninasema kwamba endelea kumtumikia Mungu na Mungu anaweza kupeleka mahali popote.
Keep praying.
Endelea kuomba.
Don't ever give up.
Usikate tamaa.
Don't ever give up.
Usikate tamaa.
Amen.
Amina.
Good afternoon.
Habari za adhuhuri.
My name is Antonio Olivo.
Mimi naitwa Antonio Oliver kutoka Houston, Texas,
I'm from Houston, Texas. My parents are from Mexico.
na nimetoka pale Mexico.
I see a lot of similarities from Mexico and Africa.
Ninaona sura za watu wa kutoka Mexico na Afrika.
I'm blessed to be here.
Nimebarikiwa kuwa hapa.
I've been 2 times to Africa,
Nimekuwa mara mbili Afrika.
and I think I love Africa. It's just like Mexico.
Ninapenda Afrika kwa sababu ni kama Mexico.
And if you believe in Jesus Christ,
Na tunaamini Bwana Yesu Kristo.
He can do anything in your life as long as you believe and have faith.
Yesu anaweza kufanya mambo yote katika maisha yako, bora una imani ndani yake. Makofi mazuri. Haleluya.
Hello, hello, hello.
Halo, halo, halo.
My name is Joshua Andres.
Mimi naitwa Joshua Andres.
I just want to say
Nataka kusema
you all are so loved by God
nyinyi nyote mnapendwa na Mungu.
that He sent us just for you.
Na Mungu ametutuma hapa kwa sababu yenyu.
Remember, you put your trust in the Lord.
Wewe weka tumaini yako kwa Mungu.
Acknowledge Him. Acknowledge Him in all of your ways.
Wewe mtafute Mungu na umjue Mungu katika njia zako zote.
Not some, in all ways.
Sio kwa njia zako zingine, lakini kwa njia zako zote umtambue Mungu.
And He shall direct your steps.
Na Mungu ataongoza hatua zako. Amina. Makofi mazuri kwa Joshua Andres.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Let me hear you make some Holy Ghost noise for Jesus.
Wacha nisikie mkipigia Mungu kelele za shangwe.
He is the King of Kings and he is the Lord of Lords.
Kelele za shangwe kwa Mungu.
Come on, let me hear.
Kelele kwa Mungu.
Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe.
Yes, my name is Terrence Matthews
Mimi naitwa Terence Matthews.
from Houston, Texas.
Natoka pale Houston, Texas.
I've been saved since I was 10 years old.
Niliokolewa nikiwa na umri wa miaka 10.
Can I share my testimony with you?
Je, naweza toa ushuhuda wangu kwenyu?
When I was 10 years old, I had asthma.
Nilipokuwa na miaka 10 nilikuwa na ugonjwa wa asma.
I was a little boy, just like little boy and girls is right here in the front row.
Nilikuwa tu mdogo kama hawa watoto ambao wako mbele yetu hapa.
I didn't have much word,
Sikukuwa na mambo mengi,
but the little bit that I did know,
lakini kile kidogo ambacho nilijua,
the Bible says if you ask,
Biblia inasema ukiomba
it shall be given unto you.
utapewa.
The Bible says if you seek,
Biblia inasema ukitafuta utapata.
ye shall find. If you knock, the door will be open to you.
Ukibisha mlango, mlango utafunguliwa kwako.
For our Lord Jesus is not a respecter of person.
Kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa ubaguzi.
When I was 10, I had asthma.
Ikiwa bado niko na ile ugonjwa wangu wa asma, nilikuwa nakimbia kimbia kila mahali.
I like to run around. I said, Lord, I'm tired of having asthma attacks.
Nikiambia Mungu nimechoka kuwa na ugonjwa wa asma.
I believe in your word that you are a healer.
Nikaambia Mungu ninajua wewe ni mponyaji.
I prayed that God would heal me from asthma.
Nikaomba Mungu aniponye kutokana na asma.
I have not had an asthma attack since I was 10 years old.
Na sasa kuanzia pale niliponywa na sijakuwa nayo tangu siku hiyo.
I'm 40. Yes, God. I'm 46 now. I'm 46 now.
Sasa niko na miaka 46, niliponywa nikiwa na miaka 10.
Completely, completely healed.
Mungu aliniponya kabisa.
So whatever you ask on this day,
Kwa hivyo mahali popote chenye unakutana nacho siku ya leo, Mungu anaweza kukuponya.
the Lord can heal you. If you're sick, the Lord can heal you.
Ikiwa ni mgonjwa, Mungu anaweza kukuponya.
The Bible says that the blood of Jesus is able to heal us from all sickness and disease.
Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu inaweza kutuponya kutokana na magonjwa yote na maradhi.
So it doesn't matter what you're going through.
Haijalishi unapitia nini, wewe itia jina la Yesu na yeye anaweza kukuponya.
Just call on the name of Jesus and he can heal her. Say, Lord, heal my body.
Sema, Bwana ponya mwili wangu.
Lord, heal my mind.
Sema, Mungu ponya mawazo yangu, na hiyo itapeanwa kwako.
And it shall be given unto you. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina. Toka Houston.
Amen.
Amina.
At this time, we're going to pray,
Kwa wakati huu tunaenda kuomba,
and we're just going to share very briefly.
alafu tutashiriki neno kwa kifupi.
And as we pray,
Na tunapoomba,
I want to thank God for their team here today.
Nakuru Amalgamation.
Amalgamation, come on.
Nataka kushukuru Mungu kwa kikundi cha Nakuru Amalgamation.
By the way, I was one of the founders of Nakuru Amalgamation.
Mimi nilikuwa mmoja wa waanzilishi wa kikundi cha Nakuru Amalgamation.
Yeah, so we go way back.
Amen. Kwa hivyo inaturudisha nyuma.
Yes.
Father, in the name of Jesus, we thank you for your word.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako.
We thank you that you hear us when we call.
Tunakushukuru maana huwa tunasikia tunapoomba.
We thank you that you say, call unto me
Tunakushukuru kwa sababu unasema tukuitie wakati tuko katika shida,
in the day of trouble, and I'll show you great
na wewe utatuonyesha mambo makuu, mambo makuu sana ambayo sisi hatuyafahamu.
and mighty things that you know not of. So, Father, we ask for your strength.
Kwa hivyo Baba, tunaomba nguvu yako, tunaomba uwepo wako,
We ask for your presence, and that, God, you will speak to us, speak to your children, and come, our helper will help us as we share this word.
ya kwamba Mungu utatunenea, nenea wana wako, kwamba Roho Mtakatifu msaidizi wetu atatusaidia tunaposhiriki hili neno.
The Bible says in the book of Luke chapter 15,
Biblia inasema katika kitabu cha Luka 15,
Jesus told them a story.
Yesu akawaambia hadithi.
He said, if a man has 100 sheep,
Yesu akasema ikiwa mtu ako na zile mbuzi ama kondoo 100
and one of them gets lost,
na moja ya zile kondoo 100 ipotee, je, huyo mtu atafanya nini?
what will he do? Won't he leave the 99
Je, huyu mtu si ataacha zile 99 pale jangwani
in the wilderness to go search for the one that is lost
ili kwamba katafuta ile moja ambayo imepotea mpaka aipate?
until he finds it? Now, the interesting thing with this text
Kitu cha kufurahisha na hii somo
is that God is saying to us
ni kwamba Mungu anatuambia,
is that if a man, a human being,
Mungu anasema ikiwa mwanadamu
has 100 sheep
ako na kondoo 100
and one of them gets lost,
na moja ya zile kondoo ipotee,
that he would rather leave the 99
anasema ya kwamba yule jamaa ataacha zile 99 na atafuta ile moja ambayo imepotea.
to go and look after one. Now, I did not understand this scripture
Sikukuwa nimeelewa hii hadithi katika Biblia
until I really had children.
mpaka wakati nilikuwa na watoto wangu.
Because when I got children,
Wakati nilipata watoto,
and I have two children, when I refer to this text,
na nina watoto wawili, wakati ninasoma hili somo,
I cannot see myself leaving one child to go look for the other.
siwezi kuona nikiacha mtoto wangu mmoja nikienda kutafuta mwingine.
And sometimes we think because it's 99 sheep,
Na kwa sababu mwingine tunafikiria kwa sababu ni zile kondoo 99,
we can just leave the sheep
tunaweza kusema tutaacha zile 99 tuende tafuta ile moja.
to go for the one. But the Lord speaking to us
Lakini Bwana anatunongonezea na kutuongelesha, inatudhihirishia
reveals to us the value of one soul.
ya kwamba nafsi moja ni ya muhimu kwake Mungu.
The value of one soul.
Nafsi moja ni ya muhimu kwa Mungu.
That God would rather leave 99 that are safe
Mungu anasema afadhali aache 99 ambao wako salama,
to go after the one that is lost.
atafute mmoja ambaye amepotea.
The Bible says that the Son of Man
Biblia inasema kwamba mwana wa Adamu hakuja, alikuja kutafuta na kuokoa kile ambacho kimepotea.
did not come but to seek and to save that which was lost. You and I are lost.
Wewe na mimi tumepotea.
The Bible says in the book of Psalms
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi
that we like sheep
ya kwamba sisi kama kondoo tumepotea, tumepotea.
have gone astray, have gone astray. But God sent his son so that we can find our way back to God.
Lakini Mungu alimtuma mwana wake ili kwamba wewe na mimi tupate njia yetu ya kurudi kwa Mungu.
The Bible says in the book of John chapter 14, verse 6, he said, I am the way.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi njia.
I am the way. So if you are lost, God is saying to you, I have made a way for you to come back to the place of safety, to the place of salvation.
Ikiwa wewe umepotea, Mungu anasema kwako, nimetengeneza njia ili wewe urudi kwangu, ukuje mahali kuna amani, ukuje mahali pa wokovu.
So all of us have fallen short of God's glorious standard.
Kwa hivyo sisi wote tumepoteza ile utukufu, tumepoteza utukufu wa Mungu.
So because we are lost, when Adam and Eve sinned,
Na kwa sababu tumepotea, wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi, sisi
all of us, by virtue of coming through birth,
wote ambao tulizaliwa na mwanamke tulizaliwa katika dhambi.
we were born in sin. And that's why Jesus would not come to be born out of a woman.
Na ndiposa Yesu akaja kuzaliwa kupitia mwanamke.
That's why Jesus was not born between a man and a woman.
Na ndiposa Yesu hakuzaliwa na baba na mama.
Because Because if he was born out of a man and a woman,
Kwa sababu kama angezaliwa kutokana na baba na mama,
he would have been born with the sin nature.
angezaliwa na dhambi kama sisi.
But God, in his eternal wisdom,
Lakini Mungu kwa hekima yake kuu
prepared a womb for Jesus.
aliandaa utumbo ya mwanamke kwa sababu ya Yesu,
And the Holy Spirit came upon the womb of Mary.
na Roho Mtakatifu akashuka katika utumbo wa Mariamu,
And Mary was able to conceive
na yule Mariamu akatunga mimba na akazaa mwana.
and bore a son. And when Jesus was born, he was born as a child, but he was the savior of the world.
Na Yesu alipozaliwa, alizaliwa kama mwana, lakini yeye alikuwa ni mwokozi wa ulimwengu.
He had to be born like you and I,
Lazima angezaliwa kama wewe na mimi,
but he was the way to God.
lakini yeye ndiye alikuwa njia ya kuelekea kwa Mungu.
And so when the one sheep is lost,
Na kwa hivyo kama kondoo moja imepotea,
Jesus reveals to us that God is willing to go to great lengths.
Yesu anatuambia ya kwamba Mungu amekubali kufanya mambo yote,
He will go to great lengths just to make sure that you find your way back to God.
atafanya mambo yote ili kwamba upate njia yako kurudi kwake.
And so today, if you feel lost, today, if you don't have a relationship with Jesus Christ, I want you to know that God has made a way.
Kwa hivyo siku ya leo kama unahisi umepotea, kama huna uhusiano na Yesu, nataka ujue ya kwamba Yesu ametengeneza njia.
You don't have to try to find the way.
Wewe sio lazima utafute njia.
Jesus is the answer.
Yesu ndiyo jawabu.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Jesus is the truth.
Yesu ndiye ukweli na njia na uzima wa milele.
And Jesus is the life. The Bible says that when he arrives, when the man arrives,
Biblia inasema kwamba wanadamu wanapoinuka,
I will go back. If a man has 100 sheep
maandiko yanasema ikiwa mtu ako na zile kondoo 100 na moja ipotee, je, atafanya nini?
and one of them gets lost, what will he do? Wouldn't he leave the 99 in the wilderness and is lost until he finds it?
Je, ataacha zile 99 pale nyikani na atafuta ile moja ambayo imepotea mpaka aipate?
And when he has found it, he will joyfully carry it home
Na akiipata ataichukua na aende nao nyumbani akiwa na furaha pale mabegani.
on his shoulders. And when he arrives, he will call his friends and neighbors and say, rejoice with me because I have found my lost sheep.
Na akifika nyumbani ataita marafiki zake na majirani na waambie, furahieni na mimi kwa sababu nimepata kondoo wangu aliyekuwa amepotea.
Listen to this, somebody.
Wewe sikiza hii sasa vizuri.
In the same way, there is more joy in heaven
Katika hiyo njia hiyo hiyo kuna kuaga na furaha mbinguni
over a lost sinner
wakati ambapo aliyepotea mwenye dhambi
who repents and returns to the Lord
anatubu na kurudi kwa Bwana,
than the 99 others
kushinda wale 99 ambao ni wenye haki tayari na wale ambao hawajapotea.
who are righteous and haven't strayed away. You see, the one thing that I want you to see in this text
Kitu kimoja nataka kujifunza kwa hii mafunzo
is that the 99 stayed home.
ni kwamba wale 99 walikuwa nyumbani.
The 99 did not mess up.
Wale 99 hawakufanya mambo mabaya.
The 99 did not choose their own path.
Wale 99 hawakufuata njia yao wenyewe, walikaa nyumbani.
They stayed home. But you and I might be the black sheep of our family.
Lakini wewe na mimi, pengine sisi ndio tunaweza kuwa wale kondoo weusi wa jamii yetu.
And so we have strayed away.
Pengine tumepotea,
We have sought our path.
tumetafuta njia zetu wenyewe,
We have pursued our own ways.
tumefuata njia zetu wenyewe.
The Bible says there's a way that seems right to man.
Biblia inasema kuna njia ambayo inakaa ni nzuri kwa mwanadamu.
There's a path that seems right to man.
Kuna njia inakaa ni nzuri kwa mwanadamu,
But the end of it is destruction.
lakini mwisho wake ni uharibifu.
I know right now you might think you're on the right path.
Ninafikiria sasa wewe unaweza fikiria uko katika njia nzuri.
I know you might think that you don't have any worries or any concerns.
Najua wewe unaweza dhania kwamba huna kitu cha kushtua.
I know you might think as long as you're not doing the wrong things, you're okay.
Unaweza fikiria kwamba kwa sababu hufanyi mambo mabaya wewe uko sawa.
But if you don't have a relationship with Jesus Christ,
Lakini kama hauna uhusiano na Yesu Kristo, wewe umepotea.
you are lost. You are lost.
Wewe umepotea.
But today, we have come with a message of hope.
Lakini siku ya leo tumekuja na ile habari ya tumaini.
We have come with a message of salvation
Tumekuja na ujumbe wa wokovu
that God has made a way for you to be restored, to come back into the place that God has for you.
ya kwamba Mungu ametengeneza njia ili kwamba wewe urejeshwe mahali pa sawa, mahali ambapo Mungu amekuandalia.
God loves you so much that he would send us all the way from America
Mungu anakupenda sana ya kwamba anaweza kututuma kutoka Marekani kukuja kukuambia
to come and tell you that he has loved you with an everlasting love.
ya kwamba anakupenda na upendo ya kudumu milele na milele.
The Bible says, what manner of love is this that a man should lay his life down for his friends?
Biblia inasema hii ni upendo aina gani? Hii ni upendo aina gani? Ya kwamba mtu anaweza toa maisha yake kwa sababu ya rafiki yake.
Jesus laid his life down
Yesu akatoa maisha yake chini
so we can receive salvation.
ili kwamba sisi tupokee wokovu.
And so for those of you who are here today
Kwa hivyo kwa wale ambao mko hapa siku ya leo
that you don't have a relationship with Jesus,
na una uhusiano wa karibu na Yesu,
I come to tell you that God desires a relationship with you.
nimekuja kukuambia Mungu anataka uhusiano na wewe.
God desires a relationship with you.
Mungu anataka uhusiano na wewe,
And he has made a way for you
na ametengeneza njia kwa sababu yako ili kwamba urejeshwe kwake, urejeshwe kwake,
to be restored back. To be restored back. To be who he called you to be.
ili kwamba ukuwe yule ambaye Mungu alikuita ukuwe,
So that you can experience his original plan for your life.
ili kwamba uingie katika ile mpangilio yake halisi ya maisha yako.
Father, we thank you.
Tunaomba sasa. Baba, tunakushukuru.
Say, Father, we thank you.
Kila mmoja sema, Baba nakushukuru.
Father, we thank you for your love.
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako,
Because the Lord loves you,
kwa sababu Mungu anakupenda.
he is calling you today.
Anakuita siku ya leo.
He says, behold, I stand at the door
Anasema, tazama nasimama mlangoni na ninabisha.
and I knock. If any man opens his heart,
Ikiwa mtu yote atafungua moyo wake, nitaingia ndani, nitakuwa na yeye na yeye atakuwa pamoja nami.
I will come in. I will be with him and he will be with me. God desires a relationship with you.
Mungu anataka kuwa na uhusiano na wewe.
God desires that you get to know him.
Mungu anataka wewe ukamjue.
God desires that you have a personal walk with him.
Mungu anataka ukuwe na njia ya kutembea na yeye.
And so today we want to help you connect with Jesus Christ.
Na leo tunataka wewe uungane na Yesu Kristo.
We want to give you an opportunity to say yes to Jesus.
Tunataka kukupa nafasi ya kusema ndio kwa Yesu, ya kusema ndio kwa Yesu.
To say yes to Jesus. The Bible says, as many as believed him,
Biblia inasema kama jinsi ambavyo wote walimpokea, jinsi ambavyo wote walimpokea,
as many as believed him, he gave them the power to become the sons of God.
aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu.
So I want you to understand that if you believe, if you believe, if you believe, God wants you to become his son.
Nataka uelewe, ikiwa kama unaamini, ikiwa unaamini, ikiwa unaamini, Mungu anataka ukuwe mwana wake.
And so every head bowed,
Kwa hivyo tuinamishe vichwa vyetu kila moja,
every eye closed.
kila macho tufunge sasa.
At this point, we want to connect you to the way.
Sasa tunataka kukuunganisha na ile njia.
We want to help you find your way back to God so you can experience God's original plan and purpose for your life.
Tunataka kukusaidia kupata njia yako, mrudie Mungu, ili kwamba uone makusudi ya Mungu na mpangilio wake katika maisha yako.
So children, I need you to pay attention to me.
Watoto sikiza sasa tafadhali. Watoto niangalie na usikize hapa.
I need you to pay attention.
Watoto tusikize na kila moja.
Just like Terrence,
Kama jinsi ambavyo Terence amesema,
I was 9 years old when I gave my life to the Lord.
mimi nilipookoka nilikuwa na miaka 9.
And I was a child like you.
Na mimi nilikuwa mtoto kama nyinyi.
And people looked at me and they thought that I was just a child who didn't know what he was doing.
Na watu wakafikiria kwamba mimi ni mtoto tu sijui chenye nafanya.
But many years after,
Lakini miaka nyingi baadaye
I still have a relationship with God.
bado niko na uhusiano na Mungu.
So if you are here today, we want to invite you to accept Jesus as Lord over your life.
Ikiwa uko hapa siku ya leo, tunataka kukukaribisha kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So I want you to say this prayer with me.
Kwa hivyo nataka useme maombi haya nyuma yangu.
But before we say this prayer, I want to see by a show of hand
Lakini kabla ya hayo, nataka kuona kwa mikono yenu.
anyone that is here that is saying
Ikiwa uko hapa na unasema
that they want to accept Jesus and just renew their commitment to God.
unataka kumpokea Yesu
Come on.
na unataka kutoa maisha yako kwa Yesu, inua mikono yako.
Lift up your hand.
Unataka kumpokea Yesu, inua mkono wako.
I want you to come to the front if you can.
Nataka ukaribie hapa. Kama umeinua mkono, karibia hapa, karibia hapa.
Please, if you have lifted your hand, just lift your hand.
Kama umeinua mkono, usiogope, kuja hapa.
Kama umeinua mkono kuja hapa mbele tafadhali.
Yes,
Njoo hapa mbele. Usiogope, njoo tu.
hallelujah.
Kama umeinua mkono wako songea hapa.
If you are saying yes to Jesus, come on.
Kama unasema ndio Yesu, songea hapa.
If you're saying yes to Jesus, oh, thank you, Father.
Kama unasema ndio Yesu, asante Baba.
If you're saying yes to Jesus, those of you that are back there, come on, come on, I want you to come.
Ikiwa unasema ndio Yesu, songea hapa. Wale ambao umeinua mkono na hujasonga, songea, songea.
Come on, be bold, be bold, be bold.
Songea, songea, kuwa jasiri, songea.
Don't be fearful, don't be fearful.
Usiogope, songea.
Today might be your last day on earth.
Leo pengine inaweza kuwa ni siku yako ya mwisho duniani.
If you die today, where are you going to spend eternity in?
Ikiwa utakufa leo, utaenda kuishi wapi baadaye?
If you die today, do you have a relationship with Jesus?
Ikiwa utakufa leo, je, uko na uhusiano na Yesu?
Many years ago, I said yes to Jesus.
Miaka iliyopita mingi, mimi niliokoka.
I was born in Nakuru.
Mimi nilizaliwa hapa Nakuru.
I lived in suburb in Rhonda.
Nilikuwa hapo Shabab karibu na Ronda.
I lived in poverty.
Nilikuwa naishi katika shida.
But today, God has taken me to the ends of the world.
Lakini leo Mungu amenipeleka ulimwenguni
And I preached the gospel in different nations.
na ninahubiri injili kwa mataifa yote.
I came from a poor family.
Nimetoka kwa jamii maskini.
In fact, my dad and mom, we lived in poverty.
Mama yangu na baba yangu waliishi katika taabu nyingi.
My dad was a matatu driver.
Baba yangu alikuwa dereva wa matatu.
And so we lived in a lot of discouragement.
Tulikuwa tunashushika kila mara.
So I'm not here because I have it.
Siko hapa kwa sababu niko nayo sasa.
I'm here because I know what God can do for you.
Niko hapa kwa sababu ya najua kenye Mungu anaweza kufanyia.
I'm here because I know that God can change your life around.
Niko hapa kwa sababu najua Mungu anaweza kubadilisha maisha yako.
I want to share my testimony.
Nataka kutoa ushuhuda wangu.
You know, Terence, it's so funny that our testimonies are so alike.
Terence, ushuhuda wangu na yako ziko sawa.
Because I was born premature.
Mimi nilizaliwa kama sijakuwa mtoto kamilifu.
I was 1 kg.
Nilikuwa na kilo 1 peke yake.
I was very sick.
Nilikuwa mgonjwa.
I grew up with asthma, bronchitis, and I struggled as a little child.
Nilikuwa na ugonjwa wa asthma na ile ugonjwa wa kifua, na niling'ang'ana kama mtoto.
And I remember at the age of 14,
Na ninakumbuka nikiwa na miaka 14
I was diagnosed with 3 major illnesses, and it left me paralyzed on my left side.
nilikuwa na ugonjwa wa 3, na hiyo ikanifanya nikapooza upande wangu wa kushoto.
And I could not walk, and I stayed in bed for months.
Singetembea, nikakaa kitandani miezi kadhaa.
But oh, when you find your way back to God,
Lakini ukipata njia yako kwake Mungu,
He is not just a savior.
yeye sio mwokozi tu wa kuokoa, yeye pia ni Mungu mponyaji.
He is a healer. He is not just a savior.
Yeye sio mwokozi tu wa kuokoa, yeye pia ni mponyaji.
He is a healer. He is not just a healer.
Yeye sio mponyaji tu, hata yeye ni wakutana na mahitaji yetu.
He is a provider. Oh, that's why when Moses asked,
Ndiposa wakati Musa aliuliza,
who should I say has sent me?
niwaambie watu nani amenituma?
He said, tell them I am that I am.
Alimwambia, mwambie yule aliye amekutuma.
I don't know what you want him to be to you.
Sijui wewe unataka kuwe nini kwako,
But if you need Jehovah Jireh, he can be your provider.
lakini kama unamtaka Jehova Jireh, anaweza kuwa kukutwalia.
If you need to be healed, he is Jehovah Rapha, the Lord your healer.
Ikiwa unahitaji uponyaji, yeye ni Mungu Jehova Rafa, mponyaji wako.
If you need a shepherd in your life, he is Jehovah Rohi, the Lord my shepherd.
Ikiwa unataka mtu wa kukulinda, yeye ni Jehova Mungu mlindaji.
Oh, I want you to know that God can be what you want him to be.
Na hata kuambia Mungu anaweza kuwa chochote unataka yeye akuwe katika maisha yako.
And so if you are here, you are not defined by where you are.
Kwa hivyo kama uko hapa, usiangalie mahali ambapo uko.
This is not your story.
Hii sio hadithi yako.
This is not your life.
Hii sio maisha yako.
This is a season in your life.
Hii ni majira katika maisha yako,
And God is able to turn it around.
na Mungu anaweza kuibadilisha.
God can change it for your good.
Mungu anaweza kubadilisha kwa uzuri wako.
For the Bible says that God is able to make all grace to abound.
Maana Biblia inasema Mungu anaweza kufanya ile neema ifanye kazi katika maisha yako.
There is a grace to change your story.
Kuna neema ya kubadilisha maisha yako.
You're not hearing me.
I say there's a grace to change your story.
Kuna neema ya kubadilisha hadithi yako.
God changed my story.
Mungu alibadilisha hadithi yangu.
God changed my story.
Mungu alibadilisha hadithi yangu.
I went to America with $200
Nilienda Amerika nikiwa na pesa karibu shilingi 20,000 ya Kenya.
and I only had one-way ticket.
Na nilikuwa na tikiti ya kunipeleka peke yake.
I was homeless in a foreign land, but the Lord sustained me.
Sikukuwa na mahali pa kukaa nikiwa pale Marekani. Lakini Mungu alinishikilia.
And today I pastor a church there.
Na siku ya leo mimi ni mchungaji pale.
And today I'm going around the world.
Na siku ya leo nazunguka ulimwenguni.
Why? It's not because I can do it.
Sio kwa sababu ya mimi naweza kufanya.
It's because I serve a God who is able to do exceedingly abundantly above all that we could ever ask or think or imagine.
Ni kwa sababu natumikia Mungu. Mungu mwenye uwezo. Anaweza fanya mambo makuu kushinda yote. Kushinda yote ambayo tunaweza kumuuliza ama kuwazia. Ama kuwazia.
So if you are here, let God change your story.
Kwa hivyo kama uko hapa, wacha Mungu abadilishe hadithi yako.
You might have started here in Kyoto,
Pengine wewe umekuwa hapa Gioto,
but this is not your destination.
lakini hapa sio mwisho wako.
The Bible says he who started the good work in me,
Biblia inasema aliyeanza kazi nzuri ndani yako,
he is faithful to complete it.
yeye ni mwaminifu kuimalizia na kuitimiza.
God will change your story.
Mungu atabadilisha hadithi yako.
If you let him come into your heart, he will change your story.
Ikiwa utamwacha aingie katika moyo wako, atabadilisha hadithi yako.
He can remove your shame and give you beauty for ashes and joy for the spirit of heaviness.
Anaweza toa dhambi zako, akupee kitu kizuri na kutolee ile uzito, akupee furaha.
So if you're here, you don't know Jesus, or you have lost your way from God, you pursued your path away from God.
Ikiwa uko hapa haumjui Yesu, ama umepoteza njia yako kutoka kwa Mungu, umetembea njia zako mwenyewe kutoka kwa Mungu, ikiwa uko hapa
One more time, if you are here and you're saying yes to Jesus, please come to the front.
na unasema ndiyo Yesu, tafadhali njoo mbele, njoo mbele.
Come to the front. I want my team to make sure that you count and let the people and let us know how many people have said yes to Jesus.
Wale ambao
Come on, if that's you, if you want God to change your story, come on, come on to the front.
ikiwa unataka kuona Mungu akibadilisha hadithi yako, songea mbele.
Come on, come on.
Walio mbali pia msongee. Nyinyi wa ndugu msongee.
Hallelujah.
Tusongee.
We're going to say this prayer together. Thank you, brother.
Songea tu.
Yes, yes, yes. Come on.
Songea, usiachwe nje.
Come on, give your heart to Jesus. Come on. Oh, I give myself.
Njoo, toa maisha yako kwa Yesu.
If you're saying yes to Jesus, come on to the front. Oh, hallelujah.
Kama unataka kutoa maisha yako kwa Yesu, songea.
God can change your story.
Mungu anaweza kubadilisha hadithi yako.
God can change your story.
Mungu anaweza kubadilisha hadithi yako.
God can change your story.
Mungu anaweza kubadilisha hadithi yako.
Now listen to me.
Haya, nisikize sasa.
I want you to say this prayer with me. Say, Father,
Nataka useme nyuma yangu, sema: Baba,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu,
I come before you.
naja mbele zako.
I acknowledge that I'm a sinner and I've fallen short
Natambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimepungukiwa na
of your plan
utukufu wako ya maisha yangu.
for my life. I ask you, come into my life to be my Lord and my Savior.
Ninakuomba ingia ndani ya moyo wangu na maisha yangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Write my name in the Lamb's Book of Life.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele.
From today, I'm a child of God.
Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu,
I'm born again.
nimezaliwa tena.
All things have passed away.
Mambo ya kale yamepita, mambo yote yamekuwa mapya, mambo yote ni ya Yesu.
All things are new. All things are of Jesus Christ. So from today, if you have said that prayer, welcome into the family of faith.
Kuanzia leo, kama umeomba hiyo ombi, karibu katika ufalme wa imani,
You are born again. You are a child of God.
umeokolewa.
Come on, shout hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya,
Shout hallelujah. Shout hallelujah.
sema haleluya.
We thank God for your life.
Tunashukuru Mungu kwa maisha yako.
I want you to find there some of the pastors are here, the Kyoto Fellowship pastors.
Tuna mchungaji wetu hapa.
I want you to find a church that you can plug in,
Nataka utafute kanisa mahali utaingia.
because we want you to find a church family.
Tunataka kuwe na kanisa.
A believer without a church family is an orphan.
Mkristo asiye na kanisa ni kama yatima.
We want you to find a home where you can be fed spiritually, where you can be taken care of.
Tunataka kuwe na mahali unaweza kulishwa kiroho, unaweza kushughulikiwa.
And so find a church.
Kwa hivyo tafuta kanisa.
Belong to a local church so you can be fed spiritually.
Wewe kuwa na kanisa ili kwamba ukalishwe kiroho.
Before we finish, if you're sick in your body, anybody that is sick in their bodies today,
Kabla tumalize, ikiwa wewe ni mgonjwa kwa mwili wako, kama wewe ni mgonjwa katika mwili wako, Mungu ni mponyaji.
God is a healer. I say God is a healer.
Mungu ni mponyaji.
I say God is a healer.
Nasema Mungu ni mponyaji.
I have seen the Lord heal cancer.
Nimeona Mungu akiponya saratani.
I have seen someone who had a tumor stage 4
Mungu akiponya saratani. Mtu ambaye alikuwa amefikia kile kiwango cha kufa kwa kanisa letu aliponywa, na kwa mwezi moja
in our church. They got healed, and in 1 month, they got healed from stage 4 colon cancer.
aliweza kuponywa kutoka kwa ile ugonjwa wa saratani ya tumbo, na kwa mwezi moja
And in 1 month, they were in remission.
akapona kabisa.
I want you to know God is a healer.
Nataka ujue kwamba Mungu ni mponyaji.
I have seen people who have had miscarriages
Niliona watu pia ambao walikuwa wanapata mimba inatoka,
carry children to full birth.
wakibeba watoto mpaka wanazaa watoto 4.
So I know I serve a God who is able.
Ninatumikia Mungu ambaye ana uwezo.
So if you're sick in your body, I want you to lift up your hand.
Kama wewe ni mgonjwa kwa mwili wako, nataka uinue mkono wako na unamwamini Mungu kwa uponyaji.
If you're believing God for healing, as I pray tonight, the power of God is able to heal you.
Ninapoomba usiku wa leo, nguvu ya Mungu inaweza kukuponya.
Is not only able to save you, but God is able to heal you.
Haiwezi kukuokoa tu. Mungu anaweza kukuponya.
God is able to change your life.
Mungu anaweza kubadilisha maisha yako.
So if you're sick in your body, the Bible says that heal me, O God, and I shall be healed.
Wewe kama ni mgonjwa katika mwili wako, Biblia inasema Mungu niponye na mimi nitapona.
So as I pray tonight, I want you to expect your miracle today, your healing today.
Kwa hivyo ninapoomba siku ya leo, nataka kuwe na matarajio. Miujiza yako leo, uponyaji wako leo.
Father, in the name of Jesus, every spirit of infirmity, I serve it notice right now.
Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya ugonjwa ninaitangazia sasa,
For your word has said, in my name you shall heal the sick.
maana neno lako limesema katika jina lako, katika jina langu mtaponya wagonjwa, katika jina langu
In my name you shall heal the sick.
mtaponya wagonjwa.
So right now, in the name of Jesus, the name that's above every name, the name at which every knee shall bow and every tongue confess, I declare healing over your body.
Kwa hivyo sasa, katika jina la Yesu, jina ambayo iko juu ya majina yote, jina ambayo kila goti litapigwa na kila ulimi kukiri, natangaza uponyaji kwa mwili wako.
I come against the spirit of infirmity.
Naenda kinyume na roho ya magonjwa.
Satan, the blood of Jesus is against you.
Shetani, damu ya Yesu iko kinyume na wewe.
So we declare healing is a children's bread.
Kwa hivyo tunatangaza uponyaji. Ni mkate wa watoto wa Mungu.
So we declare healing.
Tunatangaza uponyaji.
Father, we bind sickness and we lose health and wholeness
Tunafunga magonjwa na tunaachia ile kupona katika jina la Yesu.
in Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu, sema amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
You are healed in Jesus' name.
Umepona katika jina la Yesu.
And now, before we finish, I want us to celebrate what God has done.
Na sasa kabla tumalize, nataka tusifu na kushukuru Mungu kwa kile amefanya.
For the Bible says that when a man has a lost sheep,
Kwa sababu Biblia inasema mtu akiwa na kondoo imepotea na sasa imerudi nyumbani,
when he comes back home, he gets his friends and his neighbors, and they celebrate because a lost sheep has been found.
anawachukua marafiki zake na majirani zake na wanasherekea kwa sababu kondoo iliyopotea imepatikana.
I want us to shout and celebrate God's goodness God's faithfulness, God's provision, because you're not going to live here the same way you came.
Nataka tusherekee Wema wa Mungu, ule uaminifu wa Mungu na kutwaliwa kwa Mungu, kwa sababu hautatoka hapa jinsi ambavyo ulikuja.
Not only have you received salvation, not only have you received healing, you will be fed with food and you will get your supplies, because that's how good God is to you.
Umepokea wokovu, umepokea pia uponyaji, na pia utakula chakula, na pia utapata unga na kabeji. Na hiyo ndio uzuri wake Mungu.
So come on, let's just celebrate and thank what God has done.
Tusherekee ukuu wa Mungu, tusherekee.